Ndani ya building, quotable king. I think actually the most quotable rapper in Kenya. Ukiingia X ni quotes, Breeder LW. Quote, Breeder LW. I love that for him. And amekam BeatznBuzz leo kututumbuiza and of course have a chat. Karibu sana.
Thank you very much for having me.
Na feel like in the presence of greatness. Your energy just speaks for itself.
Breathing the same air na Breeder.
Not sure? Big Baba.
Yeah.
Big Baba manze, tuko inadi leo BeatznBuzz.
Eish.
Kwanza kabla niendelee, nataka kusema this is the hottest show.
Ooh.
Napenda the setup and everything. Unajua?
Thank you.
Nasikia fiti sana kuwa hapa.
Ah, thanks manze. Karibu sana.
Yeah.
Wakisema unajifanya.
Waambie bei imepanda.
Ukimaliza ucheze hiyo bwana, juu bei imepanda kutoka sahii, mtu address vizuri tafadhali.
Please,
Bei
Yes.
please, mmesikia.
imepanda. Yeah.
Naona umekam na timu, umekam na manager yako pale.
Nimekam na Yujo na nimekam na Byron manze, worldwide gialis.
Gang! Hata siamini wako hapa na venye nakuwaga hapo tu nikishout hizo words zote. Munione kado. Chapo madodo on my beer.
Yeah.
Team
Yeah, nilikuwa na
Yeah.
ni ndogo but ni true.
mbogi nice. Yeah. Mtutua yuko ni Metro but alikuwa na mavitu moja mbili leo, so he couldn't, anasuka doba jo, he couldn't pull up today.
Anasuka doba. Okay.
Natalie, sijui tutamwita Breeder L something.
El Gethenji, don't joke with me.
Anakuwaga fan mbaya.
Natalie namtambua manze.
Bye sana.
Oh, day one.
Walai. Niko kwa ngoma yake moja inaitwa Bayo na Ken.
Byron Akem jo, manze. Natalie manze ni day one.
Thank you manze.
Yeah. Huyu ni TK girl.
Yeah.
Speaking of, less than an hour ago, Shekina amerelease ngoma.
Yeah, CBD.
Visuals ni kali. Hii mwaka umesema hauchezi na sisi.
Hii mwaka jo manze, mboka tu inaendelea, you know, the work doesn't stop.
Yeah.
Tutatulia tu tukitulia kabisa, lakini as of now yani trrr, mboka, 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 yeah.
Nice. Visuals ni kali, tumelike. Mimi na Natalie tulikuwa naisikia hapo chini because ilitokea venye tumeingia tu studio. Yeah.
Ameitoa just like 2 hours ago. Ndio CBD wase wakaicheki manze, support Shikina Karen.
Yes. Hatukuwa hata tumemalizana na wa Super Rampage. Tulikuwa tu ndio tunataka unajua unapanga playlist ya holiday and then sasa ingine ime come through.
Yeah. Na ndio ingine ishatoka.
We absolutely love that.
Yeah, manze. Yeah.
DJ tu uko nayo mama?
Ate?
Uko na hiyo ngoma?
Uko nayo ngoma?
Madhe sikuwa
CBD.
Huyu amefogoza, ashaona Breeder hata ashikishiki kazi.
nimecheki. Hapana. Nimeingia hapa mapema setup hizo vitu zote, but of course nitaicheza
Nice.
Yeah.
mabaadaye nitaidownload.
Yeah, tafadhali.
Yeah. Okay.
Yeah, na mkiko hizo area mnatuita tu, tunashuka tu chini, tunakaa tuna shoot video.
Manze mnatokea mnapiga cameo hapo. Hata tuko mbali, tuko tu hapa tu.
Niliona.
Yeah. Ulitucheki?
Yeah.
Ah.
Mimi na Natalie kwa maraundi zetu za usiku.
Unge pull up manze tu rap hapo vibaya sana.
Tunakuaga tunazurura tu.
Yeah.
Nice. Very tumesema you're very quotable because kuna kitu very relatable. Naambiaga Natalie kuna kitu mi like about yeye ni kama pia yake hainanga aibu. You just celebrate so loudly and it's the same even in your music.
Yeah. For real, for real, yeah.
Is that purposeful ama ni njia tu ya kutuingiza alafu uchange?
No. It's purposeful yani. Me I'm from the streets. Streets ndo zimeni make yani. None of that fabricated ish yani by the industry. Mi ni msee. Wasa wananijua yani, wanajua tu riba yangu yote. Mi ni msee nimetulia East kiasi, nimetulia Dago. Nimekuwa tu hizi machoche choche, so wasa wananijua, wanajua story yangu vifiti, but mi I'm from the streets yani, made by the streets, from the streets. Ndio unaona ukisema ni mwa quotables, ni maga vitu relatable. Unajua? Ukisikiza doba zangu za kuga relatable, nikikwambia kana nasema kwa Rampage, Ikanairo sikulagi sambusa, jo hata bamu anauzaga punda. Unajua ni vitu zina happen, ni vitu ziko, unajua, but you have to, as a lyricist uko na like creative ways of kuandika, unajua, na bora iko entertaining, but inakoga hivyo yani.
Yeah. Ni poetry. Yeah.
Mi nimetoka street, so ni rahisi yani kuimba, ni vitu nimecheki, siwezi imba uongo kwa doba.
I like that.
Yeah.
Yeah.
Nilikucheki first time I think kwa Khali Cartel, ilikuwa 3 ama 4. And then nikasema we, kuna kijana moto hapa hivi na ana speed, and then nikacheki umefanya collab na Khaligraph. Kuna doba fulani mlifanya na yeye na akasema alikwambia, ulimwambia uko na ngoma, ukamwambia, akakwambia umtumie, ukamtumia, and then mkafanya collab.
Yeah.
Growth yako imekuwaje since uingie kwa industry?
Growth imekuwa fiti, imekuwa up and steady tu yani, kila kitu pole pole. But eventually ilikuja tu ikajipa tu in a big way, but ilikuwa tu step by step. Juu pia mimi ni msee nakwaga Nimebelieve sana in kitu inaitwa time na process.
Yeah.
Kila kitu ina happen in due time na time inafaa happen. Na usitaki hata kitu yote i happen iruke step. Wacha vitu tu si happen zenyewe. So imekuwa tu mboka mboka mboka, madoba, maalbum, manini, makolabo. Up until now manze, we keep on rising hadi sahi.
Yeah.
Yeah.
I think kwa growth ya kila msee kuna kuwaga na either mtu mmoja ama wawili wenye walikushika mkono through and wakakuonyesha this is the way. So ni nani walikuwa na wewe during your time ukianza until kwa kuwa Big Baba mwenyewe sai?
Ah, mbogi yangu tu, mbogi yangu TK.
TK.
Man like Kenyan Creature, man like Byron, man like Baron, man like Metro. Mbogi yangu tu yani, unajua. Juu pia unajua at the end of the day bado doba ni career, Kenya ni career yenye bado ni field inakuwa. Si ati ka udoki ati sa utapatana na sijui ule alikuwa surgeon, sijui ni akwambia kupeleke na the ropes na nini. Doba pia ni ndogo, wase pia si ati ni wengi sana. Alafu unajua bado tuko kwa busy yenyewe. Saa zingine kuna wale wase wamejifunga. Unajua kabla u access nini nini. So inabidi wewe mwenyewe una medi tu na the farm, mkipanga mambo yenyu mkizidi.
Yeah.
Unajua? Yeah.
Okay.
Uko under management, which is conversation haikwagi very popular Kenya, because I think with TikTok na social media venye iko, I think wana believe the more una put out to work, hopefully wase wataipata na ita work out. For you, your structure ya kuwa under management na kuwa na manager wako, mna move around pamoja constantly, mko na the same vision. How does it differ from say mwenye maybe ideally maybe ungekuwa na work peke yako ama based on your experience na other artists?
So music by itself is a collaborative process. Huwezi fanya doba peke yako. And all aspects of music, hakuna aspect ya mziki yenye iko solely ati unaweza ifanya peke yako. Iko ni performance, unaweza perform. Ndio unaweza perform solo, but you need a DJ, you need dancers, unajua kurecord you need a producer. Hakuna kitu yenye iko isolated. There's no isolated function yenye unaweza ifanya peke yako. Lazima mkuwe a team at the end of the day, and it's easier kufanya vitu hivyo so that kila msee ana play role yake.
Yeah.
Unajua sisi jimanage ati tena mimi ndo nashika tenje na nini, unaona nimefika hapa yujua alikuwa shabonga na producer nini nini.
Yeah.
So huwezi do solo, unaona. Ndio pia tunakoga, as I said, hii biz bado ina grow.
Yeah.
Unapata kuna nisaona management nini, but ni juu pia wase wanaweza perform hizo functions wanazichorea. Juu bado you see a lot of money needs to be pumped into our industry.
Yeah.
Juu manager hata akiwa inadi, huyu John ndo apige masuti, si ganji inafaa iko
Lazima.
Yeah.
ganji inafaa iko inaingia.
Lazima. Yeah.
Ndo timu yote idishi fiti, wasee waishi fiti, wasee wasikie poa. Unaona, so inataka msanii pia una earn fiti, unajua?
Yeah.
Na ina take time. You don't just come up and start earning right away. Ina take time. Wewe hata leo unajua tuko na kujaga huko tunapanda mataxi na manini na manini.
True. Ukweli.
Sasa unaona tukiingia manze dopre imepakiwa pale down.
Ulisema kwa ngoma yako fulani, bedhe kuna mtu alikuwa ananiuliza juzi. Breeder ni ukweli anakuwaga
Usiseme mtu fulani, ni wewe ulikuja kutuuliza hapa studio.
ni huyo beshte yetu watatu. Alikuwa anauliza ni ukweli Breeder anakuwaga na TX.
Manze TX unaona ndo TX iko inadi, lazima mko mnaingiza maziwa.
Yeah.
But I didn't start making money like when I was coming up.
Ukweli. Yeah.
Tulianza kumake do yani pole pole, yani tunaisukuma tunaisukuma inakataa, tunaisukuma tena tunaisukuma tena. So unaona?
So how do you stay grounded? Life inaanza kuwa fit, struggles zinaanza kuwa less, motivation inaanza kukua kidogo, unajua?
Plus akapost akasema kama umechukua Fuliza already uta survive.
Bed iko comfortable. You know? Limit ni 30.
Lakini nilikuwa na joke. Anyway, kwa grounded sasa unajua hadi sasa size kwanza ndo manoma zangu hata ni mingi kushinda ile time. Unajua?
More money, more problems.
Yeah, more money more problems man, but unajua kwanza mi muziki kwangu ni passion. So music by itself kwanza ni kitu unituliza. Cools me down, yani inani ground. Doba tu ikiwa tu hivyo, yani nikiandika ngoma, nikiperform, nikifanya hizi vitu zote, niko interview. Sasa niko in my element, yani niko within the confines of passion yangu. So hiyo already inanituliza. So hiyo ni step one. Step two, lazima kuwe na mbogi tu inakujua. Wasi wanaweza kupeleka na rada, hey, manze jo, hapo hapo brother, wewe medi tu. Usimake step. Acha tuone kama tunaweza make step ingine.
Unaona? So tu wasiko nao close, the family, alafu saa doba pia lazima ikuwe ni kitu unapenda. Juu hata ile siku yenye ijipi bado unaipenda tu hivyo the same.
Yeah.
But ikiwa ni kitu unaitreat tu ni ile tu labda uko na a motivation ingine other than the passion itself of doing music, inakuwa ngumu kwa grounded.
Yeah.
Ndio unapata wanisa wengine wanakam, unashinda mnisa alienda wapi? Juu iko passion yake, so haezi ifanya, labda ingizi ganji hiyo time, unajua labda pake imepungua ama nini. But sasa tunaido come rain come sunshine, yani mimi nitakuimbia hata kaa nimetoka matanga, utakuna tu niko hapo unaimba tuko rampage, utastuka hata kaa sijui nini ilifanyika jana, unajua juu naipenda yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nice.
Juzi niliona
Talking of kutoka matanga, juzi umetuambia pale kwa social media like ulikuwa kwa jam, I think ilikuwa Thika Road ukiandika Deadly.
Yeah.
Ilikuwa na hapenaje wa Super Daystar, Juja na hizo vitu zote na kwa the same
dakika 10.
Tulikuwa
question, how long does it take for you to write a whole song? Kama Rampage, because hapo tu ni mistari mistari, how long?
No, like Rampage sikukaa sana.
Yeah.
Unajua, first of all I'm a rapper. I'm a rapper's rapper. Yani mi hupenda kurap, unajua.
Okay.
So kuandika rap music kwangu ni rahisi. Hata hizi doba sasa hizi Deadly hata ndo ngumu.
Oh, kwa nini?
Because it's a commercial song.
Oh, yeah, okay.
And you know, a commercial song na have kucater to Natalie.
Yes.
I have to cater to the DJ. And the DJ plays this song atakuwa na, unajua, so hizo vitu zote already zishani limit na zinafanya na kwa limited vile ndani. Lakini kuroga na roga, mimi naroga ndaanza tu. Unajua, ndo maana naweza toa Big Baba Fridays na fanya freestyles like ka kinde. Unaona, but sasa ikikuja to commercial music, yani sasa ni a different ball game. Unajua, juu kuna guidelines. There's a way a commercial song sounds like.
Yeah.
Especially in our industry in Kenya.
Mm-hmm.
Ukiangalia madoba zote zimetoka tuseme the past one year zile bigi. Hiyo doba lazima kwanza ikuwe inaweza chezwa club.
Yes.
Kwa doba 10 utapata doba 9 zinaweza chezwa bukla kwa hits zote za Kenya.
Mm-hmm.
Especially urban music. So unajua urban is hip hop, maybe gengeton, urban tone, hizi R&B nini.
Yeah.
Hiyo ni feel, hiyo ni urban. Then kuna hizo sasa hizo zingine. Unajua urban music, niambie hit song unajua yenye haiwezi chezwa club.
Okay.
Nataka hizi chezwa club inabaki DJs, DJ anajua ukipata ngoma yenye tempo ni slow unachukua vocals unaweka kwa beat ingine.
Jana.
Walisema hiyo kitu ya Wabambi. Tulikuwa na bonga story ya mashup, wanasema hiyo kitu ya Wabambi.
Spendi, mimi nataka tu kusikiza Breeder vile alitoa ngoma yake.
Sasa unaona sasa, that's why I'm saying unaona sasa hiyo ni ngoma imehit lakini juu iko kwa ile haiku
Wacha kumtoa huku unamweka kwa vibes.
Yeah.
follow rules za commercial.
Ah.
Inabaki cause DJ lazima kuchezea hiyo ngoma na inakubamba.
Oh.
Yeah.
Kwa club pia. Okay, we.
Speaking of commercial, Deadly Deadly imefika 7 million streams all across all platforms.
Hey, manze ni cut 12M.
Sasa ni 12M because hiyo ilikuwa March ndio ilikuwa
12.
Cut 12.
imefika 7M.
I think cut 10, 10, 10, 12 something up.
12 million. As it should.
Yeah.
Na hizo stream half of them ni Natalie, niko sure.
Natalie.
Guaranteed.
Yeah, na kuaga Breeder tukitoka hapo Khaligraph, Nyashinski, Mandi.
Natalie nani ni Kenyan
And repeat.
Facts.
yani, Kenyan damu yani.
12 million, 10 million, regardless, it's a hit.
Yeah.
The number of times that imechezwa kwa club, I think it may surpass hizo 12 million.
Hey, manze hata mi nimechoka nayo na ni doba yangu.
Uongo.
Uongo. Kuna time inafika mnachoka na doba zenu.
Unaambiaga msee zime.
Sasa unajua imechezwa, unaisikia tu kila mahali wewe mwenyewe yani.
Hebu nipe ngoma mbili zako na feel zimechezwa hadi uko like sitaki kusikia ngoma hiyo ya Breeder sahi. Apart from hiyo. Yeah, anyway, hii ingine
Ah, nasema hivyo DJ cha kucheza.
Yeah.
ilitwaje ile ya gun, ile ilikuwa Missed Call.
Missed call.
Imekuchokesha.
Missed call Azizi, missed call, so unajua hiyo ni classic hiyo inachezagwa tu proportionately.
Okay.
Yeah.
Ni ukianza ni streams ngapi zilifika ukasema okay, tunaenda mahali?
So like a particular song ama two generally.
Yeah.
I don't know, I think the first time nilikuwa na like ngoma ilikuwa na a million views. And the first time nilipata like 100K streams on Spotify. You know, na Joe, hizi numbers crazy, unajua. So hapo ndo ile time una medi unaona, manze kuna growth. So isamu nikiendelea kuipush, nikiendelea tu kuipush, yani kuna vile itajipa ina bigger way.
Yeah.
So unaendelea, hiyo ni motivation.
Breeder, me nimeenjoy interview, nimeenjoy being in your presence, presence of greatness, Big Baba mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah, inadi.
Thank you so much for pulling up. Twin, tuambie.
Niko na swali moja before tumalize. Tubobu tubonge wa super kidogo.
Oh God.
Watendawili like Ulifikiriaje Watendawili kwa hiyo song?
Bana.
Nakuga tu nimetii tu work ethic yao na sound na vibe wako nayo, because I think they're one of the best urban artists. Unajua? So nakuga tu nimetii sound yao. Tipsy the same. Tipsy ni msee napendaga tu shughuli yake. I think hata before hata wa blow up ile design alikuja ka blow, nilikuwa nisha reach out, yani nikamwambia ni aje kijana manze, unapiga shughuli fiti na endelea tu hivyo yani, unajua. Na nilikuwa na plans ya akwe kwa doba, kuna doba ingine alikuwa akue, but tukakujaga tukafanya Godha.
Ah.
That's the first time tulikuwa kwa ngoma, but sasa unaona hiyo si ngoma yangu. So nikaona acha niweke Tipsy juu pia nilikuwa najua ataingiana na hiyo vibe.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa kina Iwaya pia Watendawili manzee ni wa deadly.
Sana.
Ni wa deadly, so nikaona vibe inaingiana, tukapiga shughuli.
Sana.
Nice.
Yeah.
Ya mwisho, msanii mmoja unafeel like underrated kwa industry.
Thanks so much for pulling Natalie.
Sahi. But underrated really.
Na anafaa kupigwa support basi.
What
Ni mnoma but ni mnoma but kuna vile bado watu hawajamtambua ama hawajampatia hiyo support yenye anafaa, but ni mdeadly.
does underrated mean in your own context?
Maybe because ngoma zake si commercial.
Eh. Na anafaa kupigwa support mbaya sana.
But nani, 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 nani? I think Shekina Karen, yeah.
Facts.
True. Niko na goja hata mimi na tunaweza maliza interview sasa.
Yeah, I think
Na ukitokwa usiingize baridi, ni kawaida, tabia za jiji.
tabia za jiji.